Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Kitu gani ambacho wewe huwezi kusahau kabisa kwenye maisha yako ambayo kukukuta au kimekukuta ukasema da, hichi siwezi kusahau na kimenifanya nikinipoteza kwenye ramani?
Jela.
Ulienda jela?
Niliwahi kwenda jela mwana.
Kwa kesi gani mpaka ukaenda jela?
Bwana we, sio kesi, si wazimu. Mtu anakuja tu anakusingizia umeiba simu na hujamuibia. Alafu ukijicheki wewe ndio huna kitu mfukoni hata senti 5. Na ukipelekwa pale wewe unaonekana kweli ile tukio umelitenga. Unakuta mara umechukuliwa bwana hivyo hivyo, zamana zimefungwa nini, wewe kwenda. Unafika kule mwanangu, unakutana na watu uliowahi kucheza nao mpaka mpira mpaka gololi toka wadogo, na vile vile umo ndani, sio kwamba wanakusaidia, ndo kwanza wao wanakuambia wewe ndo utakoma, hii ndo jela hii, kalale pale kwenye mikojo. Kwa watu wanakojoa hapo, unalala hapo, unakoga wewe, kila mtu anakuona utupu wako. Si umeshazalilika wewe? Huyo alokupeleka hajakuzalilisha?
Kakuzalilisha?
Kuna cha samahani tena?
Hamna.
Eti samahani, tusameheane. Tusameheane nini sasa? Maji yakishamwagika
Hayazoleki.
Kwa hiyo ushatenda mabaya, mimi nimesamehe, sasa subiri fimbo ya Mungu.
Jela ulikaa miaka mingapi?
Jela mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Kipindi hiko upo na mkeo au ulikuwa ushachana naye?
Hapo tayari shachana naye, watu washapata sababu
na kumchukua na mkeo. Na ulomuoa mkeo unamjua?
Namjua.
Sasa ikawaje ulivyotoka hapo bwana, mimi nataka nirudiane na mke wangu, au ukamsusa kabisa?
Aka mimi tena nikaona hawa shamba hawajui kuchagua wanawake wazuri. Wameona mke wangu mzuri ndio maana wamemtaka, nitachagua mwingine.
Niko mwembamba mnene mnene.
Mjomba. Mimi hata kusema siwezi. Mtoto ana maipsi.
We.
Mtoto anagula bia, sio kiguu cha bia, gula bia.
We.
Sio kiguu, mimi nalita tendegu. Mimi nikaona kusema ukweli nisije nikamlaumu mwenzangu bure. Mimi mwenzangu ni muache tu. Kishatokea kupendwa kama nilivyopenda mimi na wengine wamependa, basi nisimtie lawama bure mtoto wa watu. Imradi kishanizalia mtoto mmoja na mimi hapa kama unavyonijua tena mzee
Mjegeji mwe.
Jeje, nikasema
Nenda.
Kidochi.
Tutaonana Mungu akipenda.
Wewe ushanipa mtoto mimi alhamdulillah.
Basi.
Kama ungekuwa unipendi wewe usingenipa. Wewe unanipenda ila tu hela.
Wana ulikuzidi.
Watu utawaweza kwa kampeni. Basi wamefanya kampeni yao, kampeni yao, kampeni yao, haikusaidia kitu. Mungu akayageuza yale, akayaleta, akayaweka hivi, akayarudisha hivi. Mimi kama unavyoniona hivi.
Sawa. Kitu gani jela ambacho kisha kukukuta upo ndani ya jela?
Mimi bwana, kitu kilichonikuta kule jela kigumu sana ilikuwa sabuni ya kufulia sina. Nimeingia na nguo moja tu, sina nguo ya kubadilisha. Hakuna mtu akuniletea chumvi wala kuja Jumapili kuniangalia. Nikaona jamani, nyinyi kweli hii dunia hii kweli dunia. Baba kaa jela we mpaka ninaondoka, hakuna Jumapili aliyekuja sijui msela wala ndugu. Nikaona alhamdulillah, Mungu we.
Walikuwa wajui kwa hiyo.
Hawajui wapi. Ndo ujue tena, ndo kampeni zao wote wamoja watakuwa walofanya hayo. Kwa upeo wangu. Nikapata upeo wa haraka haraka baba, baadaye nikaona jela imenisaidia sana kujua watu.
Wamekufunza.
Wamenifunza. Na mimi naye kama unavyonijua mwanao nunda fulani hivi. Kule jela basi nilikuwa naonesha ununda.
Nyinyi mnyambie ununda wa jela.
Oyo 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 za kichwa. Baba. Jela yenyewe nikwambia jela gani? Si ya Kigongoni ile Bagamoyo ya kilimo. Wanalima mpunga mule. Mwanangu jela ile wanalima mpunga.
We.
Kwanza kazi ya kwanza unajua nimepewa kazi gani huko jela? Asubuhi inabidi wewe mzee wa Mjegeje kazi yako kwenda kusimamia mashamba ya mpunga, wale ndege wanaokuja kula ule mpunga, wewe kazi yako kuwafukuza. Yaani unaanza kuwafukuza ndege kuanzia saa 12 mpaka saa 12 hiyo ujue. Sasa uniambie unawafukuzaje wale ndege? Wewe unaweza kama wewe?
Shughuli.
Sasa mimi uliza nilikuwa nafukuzaje?
Unafukuzaje?
Pale mimi ndo nilipojijua kama kweli mimi ni big artist hapo ni msanii kweli mkubwa.
Umejijua?
Nimejijua artist na msanii
kama big mkubwa Tanzania.
Bwana we. Bali lilikuwa Saa 12 tu mimi nakuta wamelala mule mule kwanza wale ndege.
hatari.
Oh, picha limeanza, ndege wagonda na mpunga.
We.
12 usiku ule ndege wanakula mule. Na mzee akija akikuta ndege wanakula, baba unachezea lungu. Mimi nikaona ngoja mimi si msanii, hawa ndege subiri, hawa kwa wengi, mimi niko peke yangu, lakini watatulia. Mimi kuingia kwenye ile shamba kwanza mimi kushuka bondeni tu huko kukutana na yale mashamba ya mpunga tu, mimi nikaanza kuwaita majina yao kwa kuwaimba sasa. Ndege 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 ndege, basi nasikia basi mashamba yote wanaondoka. Basi mimi ile ndege ndege naanza kuiimba kuanzia saa 12 mpaka saa 12.
We uchoki.
Wanaishia kuja tu. Wanapita. Yaani wanakuja tu pale juu, hawashuki kuja kula.
Kila akija unapiga
ndege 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 ndege. Basi mwanangu hapo si mwaka huu alivuna mpunga watu.
We.
Acha masiala mpaka hivi leo ukenda ule mpunga niliovuna mimi, zile zilizobakia bakia chini, basi ile shamba linakuwa linamwaga mpunga mpaka hivi yani nimeondoka na baraka kwenye jela hiyo.
We.
He, mpunga sasa hivi hapo unapatikana kama vile hakuna akili nzuri.
Du.
Oh, acha masiala kwa kujua mie. Acha. Nikupe lingine sasa.
Nipe.
Baada ya kumaliza kuulinda ule sinabidi sasa tuukate. Uje wapi?
Ndani.
Kwenye gala huko la jela.
Chakula,
Basi kazi iko hapo. Kata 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 kata. Mimi nikasema Niko na wenzangu hapo tayari tushapangwa.
peke yako.
Oya chop. Si watu unakata unatupa. Una nyengo hapo. Mimi nikaona kama nachana mistari hivi nakuja na paka. Kwa wale wajinga wanasema wakushiba ni midada, hawajui siku makubwa nitayanyaka, sijui hata nipaka mimi nadhani. Na waacha tu wanangu. He, watu wanashangaa. He, wewe mbona Mjegeje yeye ndo anaweza hizi kazi kuliko hata hao wenzake? Vipi Mjegeje? He, kumaliza bae mwanangu tukaputa puta tayari mwanangu tena na magunia tuondoke nao mule siku na utelezi utelezi kwenye mpunga. Basi wenzangu mwanangu puruchua kadondosha na gunia lenyewe. Mzee akija baya aulize na kongota na kongota na kongota utajua mwenyewe. Mjegeje mimi bure na nyata tu. Mbona mwenzenu Mjegeje anakuja nalo vizuri hilo gunia lake na analiweka kwenye trekta vizuri tu. Nyie mbona mnateleza teleza ndiani mnamwaga mwaga tu mnaharibu haribu magunia ya mpunga. Vipi? Unajua serikali tena. Basi Mjegeje nikawa kila siku mimi kila saa gunia langu sidondoshi wala nini nakwenda nao salama. Hakumaliza kazi ya mpunga tukurudi juu mimi nyapala. Jela nzima.
Pala.
Nyapala jela nzima.
Mtu gani ambaye ushawahi kumfanyia ubandidu uvo kwa nyapala? Yaani ulikuwa una mind yani.
Mimi yule mtu alikuwa anauza bange mule ndani, anauza sigara mule ndani, mwenye kibiriti mule ndani. Mimi naruka nao wao. Hao ndo wanataka kuniharibia mimi. Kwa sababu yule mkubwa pale kaniamini mimi ni walinde wale. Wasivute sigara, wasivute bange, wasiwe na kibiriti mule ndani, wasiwe na kiwembe, wasiwe na chochote. Mimi yangu walinda wote wa. Kwa hiyo mimi nikisikia wewe pusha tu.
Shughuli anayo.
Bwana nisikukamate nazo.
Sababu gani ulikuwa unampatia yani?
Yule nampeleka tu kwa wazee na uthibitisho uwapo, anapigwa lungu hapo kama anauliwa nyoka vile.
Sasa kimwili hiki kweli mzee wa Mjegeje kweli kwanza kwa miliki. Unajua kuna mtu mwingine kwa mibouncer unajua watu wameenda hewa.
Itasaidia nini ukiingia kwenye 18 na ya wale mabwana wale urekebishaji? Wanakurekebisha mpaka wewe mwenyewe unatulia. Wale watu wajua na mchezo. Wale watu wanarekebisha kweli. He? Mjegeje mwanangu mimi mwenyewe nakwambia huko nimetulia. Na ujegeje wangu huko nimetulia. Nikaona taratibu mpaka wenyewe wakanikubali nikashukuru Mungu.
Mpaka ukajua jinsi ya kufukuza ndege.
We mchezo.
Mtu wa kwanza alokufanya wewe hii style ya mjegeje uliipataje yani mpaka ukasema da hii style hii bwana mimi naenda nayo duniani?
Hii style ya mjegeje mimi hapa si niliwahi kucheza ile filamu ya Itunyama ile na kina Masanja ile ya ukoloni ile, nilishika ule mjegeje nikawa na batua batua mule ndani ile ukoloni the caravan Itunyama ile. Ile siku kulikuwa na mgobole ndio maushika ule na watia risasi wale waliokuwa wananipinga katika msafara ule. Kwa hiyo ule ndio unaitwa, kile kinaitwa kijegeje. Kile kinaitwa nini?
Kijegeje.
Kijegeje. Huo unaokuja part 2 ndio unaitwa mjegeje.
Una upigaji wa mjegeje huo?
Huo mjegeje huo unatakiwa kwanza ukiushika uushike hivi. Huo unasema unakaa hapa kwenye kiuno. Hapo unakuwa unazunguka nao ule. Ule unazunguka kila unapotaka kwenda unakwenda.
Oyo, oyo.
Za kichwa. Oyo oyo oyo. Za kichwa, za kichwa. Mzee wa mjegeje hapa mimi naongea.
Tumalize mzee mjegeje.
Nakubali.
Kwenye maisha kuna vitu vingi sana mzee mjegeje.
Ndio.
Ulipotoka umepitia changamoto nyingi, umejifunza nini? Utaki mtoto wako aje kuwa nani?
Mimi mtoto wangu nataka aje kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu moja, mbili, tatu, afanye correction ya kwangu mimi. Ndio maana ya kumzaa mwanangu. Ina maana yale niliyoyafanya mimi makosa yeye asiyarudie, na yeye kama mimi sikusoma yeye asome, mpaka tuje kupata jibu kwamba nini kinachosababisha faida ya mtoto. Na faida ya mtoto hapo ni kuja kuwa yeye kiongozi wa nchi, ili mimi naye niyafanye kwa uangalifu na kujua sheria, atanisaidia kwa namna moja ama nyingine kuangalia sheria, tufanyeje, tuishi vipi, nchi inatakiwa watu waishi vipi baba. Kwa jambo hilo mimi kwa kweli ndio ninalotegemea kwa mwanangu, kwa sababu hakuna sehemu nyingine zaidi ya kuwa kiongozi.
Mwanao ana miaka mingapi?
Mwanangu ana miaka 22.
Anasoma.
Sasa hivi yupo chuo.
Chuo. Chuo gani huko?
Yupo chuo Dodoma huko.
Dodoma, Dom.
Dom.
Hatari.
Huko huko.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.